Ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unajua kila msanii unajua ana bouncer, kila msanii unajua ana DJ wake. Yaani vitu vimeenda tofauti. Kwangu mimi sidhani kama ni kitu ambacho naweza nikakizungumzia kwa sababu hakipo kwenye maisha yangu, na sasa hivi maisha yangu yalisha change. Yani nilikuwa naishi kama ninacho cha kupoteza. Sasa hivi naweza nikaongea kitu nikapoteza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo mimi nina vingi vya kupoteza.
Hapa nilipo ni Dodoma na unafahamu kabisa kwamba Global TV tuko hapa kuhakikisha kwa matukio yote ya show ya miaka 30 ya Wachonga unakwenda kuyaona kwa HD. Na uzuri nimekutana na Mheshimiwa Diwani Janjaro, lakini pia ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Amefunguka mengi sana kuhusiana na show hii na maisha yake, na amefunguka kuhusiana na ile ndoa yake yeye na Irene Uwoya. Kaa na mimi uweze kuona kila kitu kinachoendelea hapa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma kamera Zakaria Master Gamondi. Janjaro, habari yako na hongera kwa kuwepo hapa.
Yeah. Asante sana, shukran sana.
Nimekuona nikafurahi, nikasema na maswali mengi sana ya kumuuliza, lakini nataka nikuulize kuhusiana na miaka 30 ya Bongo Flava. Ukisikia hiyo title inakupa kitu gani kwenye akili yako?
Cha kwanza unapata kuona ni jinsi gani kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kilivyozalisha. Kwangu mimi, yani ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambacho kimezalisha na kinaendelea kuzalisha. Hii ni urithi, ni utamaduni, lakini pia ni kitu ambacho kimerudisha heshima kubwa pia kwa Wakongwe, kwa sababu bila wao kuchonga hii barabara leo hii kuna wengine wasingepita. Huenda kuna wengine vision zao hazikutimia, maono yao hayakutimia, lakini maono yao yametimia kupitia sisi ambao tuliyaona. Yaani walichokifanya sisi tulikiona na tukakibeba tukaendeleza kijiti. Kwa hiyo huu ni urithi.
Na nimeona umebarikiwa na ni bahati kubwa kwenye semina ya wakongwe na wewe upo ukipata madini pale. Ni kitu gani ambacho umedondoka nacho umekiokota pale kwa namna ambavyo umeshiriki semina?
Wasanii wa zamani walikuwa wanapendana sana sana, hata chemistry energy ambayo nimeiona hapo ndani ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unajua kila msanii unajua ana bouncer, kila msanii unajua ana DJ wake, yaani vitu vimeenda tofauti. Zamani watu walikuwa wanakaa pamoja, watu walikuwa wanaketi pamoja. Sasa hivi hiyo nature haipo sana, kila mtu ana watu wake na kila mtu ana jamii yake. Lakini tumeweza kuona hapa jinsi gani hawa wamerudisha ule utamaduni, wako pamoja, wanaishi pamoja. Sijaona vidari humu ndani, unaona watu wako safe, yani kila mmoja anamwamini mwenzake. Unaelewa? Yani kuna upendo, kuna vitu ambavyo viko very natural, huwezi hata kuvielezea.
Unapataga bahati ya kuiangalia show ya A-list?
Yes, show ya A-list. Labda online huku nikikutana nazo tu vipande huwa nakutana navyo.
Na ni vipande vya aina gani ambavyo huwa vinakufurahisha wewe Janjaro?
Of course kwa sababu kitu kikishakuwa ni reality show, ni watu huwa ni kitu cha ku have fun, sio kitu cha ku take serious. Kwa hiyo ni sehemu ya burudani, ni sehemu ya kusogeza siku.
Ukikutana na story inasema Irene Uwoya sijawahi kufunga ndoa na Janjaro, wewe huwa unaipokeaje na kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na ndoa yako na Irene Uwoya?
Unajua, kwanza cha kwanza nikwambie, maisha yanabadilika, maisha yana change. Sasa hivi kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvizungumzia tena. Zamani unajua tulikuwa tunaishi kama hatuna cha kupoteza, lakini sasa hivi tumeshakuwa na familia, unaelewa? Tushakuwa na watoto, unaona bwana. Yaani kwangu mimi sidhani kama ni kitu ambacho naweza nikakizungumzia kwa sababu hakipo kwenye maisha yangu, na sasa hivi maisha yangu yalisha change. Yani nilikuwa naishi kama ninacho cha kupoteza. Sasa hivi naweza nikaongea kitu nikapoteza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo mimi nina vingi vya kupoteza. Ndio maana huwa unaniona muda mwingi mdomo wangu ni mdogo ila masikio ni makubwa.
Lakini kwa heshima ya mashabiki zako na watu wanaokufuatilia, kulikuwa na ndoa, kulikuwa hakuna ndoa?
Ndio maana nasemaje, mdomo wangu huwa ni mdogo, masikio yangu huwa ni makubwa. Kwa hiyo kama ambavyo wewe umesikia na mimi ndivyo nilivyosikia. Ndio kama nilivyokuambia, kauli moja inaweza ikafanya ukapoteza vitu vingi. Mimi sasa hivi nina vitu vingi sana vya kupoteza, yani nishavuka huko. Yeah.
Na kimoja kati ya vitu ambavyo tunavipenda ni wewe jinsi ambavyo umeingia kwenye uongozi jimboni kukoje, lakini unawezaje kukaa kwenye nafasi mbili, mwanamuziki lakini pia diwani?
Cha kwanza kwanza jimbo letu liko salama chini ya Mheshimiwa Paul Christian Makonda na sisi kama wasaidizi wake ambao pia tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Tuko tunaendelea vizuri, lakini pia mgawanyiko wa uongozi na sanaa bado vinafanyika kwa sababu kila kitu kina nafasi yake. Na ndo kama nilivyokuambia tuna vitu vingi vya kupoteza. Dogo Janja wa zamani ambaye unataka aongelee hata hivi vitu unavyotamani aviongee sasa hivi hawezi kuviongea. Dogo Janja sasa hivi akiwahi kuamka, wamewahi kuamka watu zaidi ya 30,000, 40,000. Dogo Janja sasa hivi akilala wanalala watu zaidi ya 30,000, 40,000. Kwa hiyo sijizungumzii tena mimi, mimi ni mwakilishi wa sehemu fulani. Kwa hiyo mgawanyo wa majukumu unaendelea vizuri, sanaa unaona vibao vinatoka, lakini pia tunaendelea kuhudumia wananchi kwa unyenyekevu na kufuata utaratibu mzuri sana.
Ukiangalia A-list kama unakutana nao kwenye YouTube na kwenye channel nyingine, ni nani huwa unamwangalia sana, unahisi ukiangalia unafurahia kile ambacho unakiona kwenye show hiyo yenye uhalisia ndani yake?
Of course wale ni watu wakongwe, ni watu ambao katika njia ya wachonga, katika upande wa kiwanda cha filamu wamekuwa wakifanya vizuri mpaka wamekuwa ma socialite mpaka hivyo. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa sababu ni kitu kizuri na sanaa haina ukomo. Sanaa haina ukomo. As long as inaleta hela basi ina make sense kwao.
Miaka 30 ya Bongo Flava imepita Dar es Salaam kwa maana ya Mlimani City, ikapita Mwanza, sasa inadondoka hapa Dodoma. Wewe kwenye akili yako na mawazo yako na kwa jinsi ambavyo umekutana na wasanii wengi na umesikiliza nyimbo nyingi ambazo pia zilikuinspire kuingia kwenye kiwanda cha muziki, hebu nipe listi ya wasanii watano ambao unawasubiria kwa hamu sana, afu niambie ni sababu gani?
Cha kwanza kwanza nimefurahi kuona LWP Majita, au sio bana eh? Kuna kibao chao kinaitwa Toka Usinifuate Fuate, kama una pesa kivyako na masela zako kimpango wako. Nimefurahi kuwaona, of course wote ni wasanii ambao wananivutia. Nimefurahi kumuona Dark Master mwenyeji wetu wa hapa Dodoma. Naonesha ulicho nacho ma, naonesha zaidi ya nguo zako ulizovaa, naonesha kile ambacho kitanipa raha. Yaani kwa hiyo ni burudani, nimefurahi. Nimefurahi kumuona Mbwana Mohamed Mbidogi. Nimefurahi kuwaona all of them kwa sababu mimi ni mtu ambaye na enjoy mziki wa kale kuliko hata wa sasa. Nadhani walionizunguka wanafahamu hilo. Hata wakati niko njiani nakuja Dodoma, nimekutana na Daz Baba leo asubuhi nikamwambia mzee, umenirahisishia sana safari jana barabarani. Maana toka nakuja kule ni fikra za ajabu, kiburi pamoja na zogo, nilionekana nazo tangu kiwa mdogo, michezo ya hatari pamoja na dhuluma, kiburi kwa kubwa zangu walivyonituma. Kwa hiyo naufurahia na enjoy.
Noma sana. Show ya miaka 30 inaonyesha jinsi ambavyo inafungua tena dunia kwa mara nyingine, kwa maana wale wasanii ambao labda walikuwa wapati nafasi hata nyimbo zao zingine uzisikii kwenye radio, waoni kwenye mashow, wamerudi. Neno lako ni lipi kwa wasanii kipindi hichi ambapo wanaendelea kung'aa? Na sasa hivi tumeona mitaa mingi inapiga nyimbo za zamani kuliko hata za sasa. Kwa research yangu mimi ambayo sio rasmi, lakini kwa jinsi ambavyo unatembea mtaani naona kwamba wasanii wa zamani sasa hizi wanang'aa zaidi kuliko hata wa sasa hivi. Labda wewe uonavyo mtaani na jinsi ambavyo hii show inarudisha heshima ya Wakongwe ambao wamechonga barabara kwenye kiwanda cha muziki.
Cha kwanza kwanza muziki is very powerful. Lugha ya muziki inakutanisha jamii kwa pamoja. Kwa sababu wakati hao wanafanya hivi vitu ambao walikuwa wana enjoy huu muziki, ukiangalia unaona walikuwa wana enjoy ile muziki uliweza ku motivate na kufanya vitu vingi. Yani walifanya vitu vingi. Kipindi ambacho wao wanafanya walikuwa mashabiki, sasa mashabiki zao ndo mawaziri, ndo madaktari bingwa, ndo nani. Kwa hiyo wamekuja kuamsha hisia za watu tena na memories, kwa sababu kuna nyimbo inapigwa mtu anakumbuka, hii nyimbo hii ndo ilikuwa hapa mzee, nataka kununua ile Pajero yangu nitakula kipindi hicho, si unaelewa? Yani kila nyimbo mtu ana moment nayo. Yani mtu akisikiliza Kikongwe anakumbuka hii Kikongwe bana, hii ilikuwa hivi bana, nikisikiliza Busy hapa Mapozi na yeye ilikuwa hivi bana. Kwa hiyo imeamsha hisia, lakini pia mimi nitoe tu labda wito wangu, ninatamani kuona uendelevu wa tukio kama hili, lakini pia muunganiko wa wasanii kama hawa. Tunatamani sasa producers hawa wa sasa, sasa modern producers, sawa pia waweze pia kushiriki sasa kwa hawa wakongwe. Kwa mfano let's say unaona hapa Wengine wamefikia ni apartment nini. Tunatamani tu tunasikia kuna producer yuko na mobile studio anatembea nayo katika hii event. Kwa hiyo tunaamini pia tutazalisha. Yaani natamani kiwanda kiendelee kuzalisha kupitia hili tamasha.
Neno moja ambalo unaweza kumzungumzia, mimi nasema ni babako ambaye kakulea kwenye muziki na kaona kipaji chako Na maisha.
Sio muziki tu na maisha.
Madee, kitu ambacho tukijui sisi kuhusiana na Madee na hizi mbanga ambazo zinaendelea, lakini kufanya hichi kitu kikubwa ambacho kimekwenda kuheshimisha na watu wanasema ikiwezekana ajengewe hata sanamu lake, kwa sababu sasa hivi tumeona furaha ya Wakongwe ikiwa imerudi, lakini ukitaja jina unataja Madee pale, unataja Fid Q, unataja Babu Tale. Tumzungumzie Madee.
Kwanza mimi nadhani Amadi namjua kwa tofauti kidogo, namfahamu kama baba, namfahamu kama mlezi, lakini pia kama guardian angel wangu mimi. Ni mtu ambaye alinichukua kwa lengo sio la mimi kwenda kufanya mziki, japo nilikuwa nafanya mziki. Hiyo tumekuwa tukigombana kila siku. Hata sasa hivi huwa anatamani nirudi shule na nilimwahidi nitarudi shule, nitaendelea kwenda kuendeleza ambacho alikuwa anakitamani. Ndoto yake mimi ilikuwa niwe msomi mkubwa. Hicho ndo kitu ambacho watu hawakifahamu. Sababu mimi hata wimbo naenda kurekodi wa kwanza nilikuwa nimemsindikiza Tundamani, alikuwa ameenda kufanya collab na mtu. Alafu huyo mtu akawa achani vizuri kwenye beat, ndo mimi nikapiga zile verse zangu za kibaka kaka baka. Kwa hiyo ni mtu ambaye mlengo wake ulikuwa tofauti. Alikuwa anatamani niwe mwanamuziki lakini pia niwe msomi. Kwa hiyo ndoto yake nitaikamilisha siku moja na atakuwa proud na kitu ambacho amekitengeneza yeye. Nisingekuwa hapa, Madee ni mfano bora unavyoona, sio mimi tu kwangu. Kwangu mimi amemtengeneza kijana ambaye ameweza kwenda hadi kwenye uongozi na kuaminika kwenda kuwa kiongozi wa chama na serikali. Kwa hiyo Madee mimi namdescribe kwa yani tofauti sana, ni mtu ambaye ana moyo, hajuagi kununa. Amadi unaweza ukamkosea asikufikishie wewe ujumbe, akamtafuta rafiki yako ambaye mnaivana, afu akamfikishia ujumbe ili kufikie wewe.
Alafu peace.
Alafu peace. Kwa hiyo ni mzazi, ni mzazi. Kitu kingine watu ambacho hawajui, ni mtu ambaye alikuwa mkali sana, alikuwa ananichapa sana.
Amadi.
Kanichapa sana mpaka nimekaa kwenye mstari hivi. Kwa hiyo tunaweza kusema ana chango. Mzazi ni ana chango yani.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.
Global